My department. Oh, my what?
Eneo langu, idara yangu, oh, nini yangu.
Oh, my what? Kwani wewe ni wa born again ulikuja na department hapa kwa ministry?
Kwani wewe uliozaliwa mara tena ulikuja na idara yako katika hii huduma?
Hizi region za Bwana na manabii wake.
Hizi eneo ni za Bwana na manabii wake.
Wewe ni custodian.
Wewe ni mwenyeji tu.
Wewe ni mwenyeji tu.
Wewe ni mwenyeji tu.
Kama kawaida utatolewa upelekwe mahali ingine, mtu akuja aletwe.
Kama kawaida utaondolewa upelekwe mahali kwingine na mtu mwingine akaletwa.
Hata hapo kwa department you can be removed, somebody be replaced.
Hata hapo katika idara unaweza ondolewa na mtu mwingine akaweza kuletwa.
Na kazi ya Mungu inasonga mbele.
Na kazi ya Mungu inaendelea mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at that.
Tazama hiyo.
He's saying
Anasema
Hebrew 13:17.
Waibrania 13:17.
13:17 Hebrew.
Mlango wa 13 mstari wa 17 Waibrania.
The Bible says, have confidence in your leaders and submit to their authority, because they keep watch over you as those who must give an account.
Biblia inasema,
He's saying, just translate me.
anasema,
He's saying in the book of Hebrew,
katika kitabu cha Waebrania
chapter number 13 verse 17.
mlango 13 mstari ni 17.
Number one, have confidence with your leaders.
Nambari ya kwanza, ya kwamba kuwa na ujasiri na viongozi wako.
Now, as a leader, you must also be confidential.
Sasa kama kiongozi lazima uwe mtu wa siri, wa kuweka siri.
The Bible says, have confidence with them.
Biblia inasema ya kwamba kuwa na ujasiri na wao.
And as a leader, you must also be confidential.
Na kama kiongozi lazima pia uwe mtu wa siri, msiri.
Hallelujah. For the sheep to have confidence with you,
Hallelujah. Ili kwamba kondoo wawe na ujasiri ndani yako,
you must be confidential.
lazima uwe msiri,
For the sheep to have confidence with you.
ili kwamba kondoo wawe na ujasiri na wewe.
Hey, look at that.
Tazama hiyo,
You must be confidential
lazima uwe msiri kama kiongozi.
as a leader. Si ati mmeongea kitu na bishop na overseer kwa nini kwa ofisi.
Si kwamba ukiongea jambo na askofu na mwangalizi katika ofisi,
Umeshaingia ama na overseer kwa ofisi yake huko, senior pastors huko kwa ofisi yao, alafu wewe umepata hiyo maneno unakimbia nayo kwa kondoo, unamwambia imagine ni askofu wangu ndiye alisema, overseer wangu, senior pastor wangu.
ya kwamba ulishatoka katika ile afisi ukakimbia katika kondoo ukasema, wazia huyo ni askofu wako aliyesema, na wewe ni mchungaji unaenda kwa kondoo.
Na wewe ni mchungaji, unaenda kwa kondoo. Hey, masengenyo kali sana.
Masengenyo kale aina gani?
Let me tell you, there is masengenyo ambayo wachungaji wameirembesha mpaka imekuwa holy kwao.
Yes. Wacha nikaanza kuambia ya kwamba kunayo aina fulani ya masengenyo ambayo wachungaji wameweza kuirembesha zaidi ikafanyika kuwa takatifu kwao.
Unasikia mchungaji anasema, it is not good to speak about somebody, but anyway, let me just tell you.
Unasikia mchungaji akisema ya kwamba si vizuri kuzungumza kuhusiana na mtu fulani, lakini hata hivyo niambie tu,
Hey! Wachungaji wanarembesha dhambi.
wachungaji wamerembesha dhambi, wanarembesha masengenyo.
Wanarembesha masengenyo. You know, I don't want to talk about it, but anyway, let me just tell you.
Unajua hata hivyo sitaki kuizungumzia, lakini hata hivyo niambie tu, lakini hata hivyo si vizuri kuzungumza kuhusu mtu ambaye hayuko mali yake, ya kwamba amejipa ujasiri
But it is not good to speak about somebody who is not here. Amejipea confidence ya kwamba nimewachilia masengenyo sasa.
ya kwamba nimeachilia masengenyo sasa,
It is not good to speak about somebody,
ya kwamba si vyema kuzungumzia kuhusiana na mtu fulani ambaye katika njia ile yote, lakini hata hivyo acha tukaweza kumzungumzia kumhusu, kumaanisha mchungaji, kiongozi wa injili,
but in any way, let us talk about him now. Meaning, a pastor, a leader of the gospel, has despised and dismissed the scripture.
ya kwamba ameidharau na kuiweka kando maandiko,
Na sasa anarembesha uongo na masengenyo in the name of the scripture.
na sasa amerembesha uongo na masengenyo katika jina la andiko.
Look at that.
Tazama hiyo, anasema hapana.
Sema, hapana. You know, hata mimi pia nilisikia hiyo maneno.
Unajua hata mimi niliweza kusikia yale maneno,
Lakini the Bible says we should not talk about somebody.
lakini Biblia inasema kwamba tusizungumzie kuhusu mtu fulani, lakini naenda kukwambia yeye ambaye aliniambia hayo maneno.
But I want to tell you who told me that thing. Hallelujah.
Hallelujah.
Ni wajuaji. Wachungaji ni wajuaji.
Yaani wachungaji wamekuwa wajuaji.
They are very crafty.
Yaani wao ni wajuaji wajanja kabisa.
They know the sheep will rebuke them.
Wanajua kwamba kondoo watawakemea.
So wanakuja as angel of light.
Kwa hivyo wanakuja kana kwamba wanasema kwamba hatuendi kuzungumzia hilo jambo, lakini ndani ya moyo wanataka kuisikiza.
Wanasema, I don't want to discuss that thing. Kumbe inside they are, they want to hear it.
Hey.
Sitaki kusikia hiyo maneno.
Na kwamba mimi sitaki kusikiza hiyo maneno.
Lakini ndani ya moyo wao wanataka kuisikia.
Lakini ndani ya moyo wanatamani sana kusikiza.
Wanapenda kusikia sikia.
Wanapenda kuisikia.
Mchungaji ambaye anapenda kusikia sikia anaga time ya kutengeneza injili.
Mchungaji ambaye anapenda kusikiza sikiza, ambaye ananga wakati, hana wakati wa kupendekeza injili.
Ana time.
Hana wakati kabisa.
Da kidogo kwa WhatsApp.
Lakini anaelekea katika mtandao wa WhatsApp.
Umeona nani ameweka status nini?
Ya kwamba je, umeona nani ameweka stickers?
Labda wanapigana.
Na hata bado wanapigana.
Venye ameweka status, hii status ni ya kilio.
Ya kwamba ameweka status hii ni ya jioni.
Anajua mpaka kujua kama mtu analia na yuko na yeye na ameandika tu kwa status.
Anajua kuelewa kama mtu analia na hata huyo mtu hayuko na yeye.
They don't have time for the gospel.
Hawana muda ni kwa ajili ya injili.
Greet your neighbor.
Msalimie jirani wako.
Mwambie, do you really have time for the gospel?
Muulize kwamba je, wewe kwa hakika unao wakati ni kwa ajili ya injili?
Hallelujah.
Hallelujah.
They don't have.
Hawana wakati.
He's saying,
Anasema
these scriptures of Hebrew
ya kwamba hili andiko la Waibrania
is addressing two people.
linazungumzia watu wawili.
He's addressing a leader
Linaongelesha kiongozi
and the one to be led.
na yule ambaye anapaswa kuongozwa.
He's addressing two people.
Linaongelesha watu wawili.
The book of Hebrew 13:17 is addressing two people.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wake 17 linazungumzia watu aina mbili.
He's addressing a leader and the one to be led.
Linazungumzia kiongozi na yule ambaye anapaswa kuongozwa.
And he's reading again.
Na anasoma mara tena.
Read again, mchungaji.
Soma mara tena mchungaji.
He's saying,
Anasema
Have confidence in your leaders and submit to their authority.
have confidence in your leaders.
ya kwamba kuwa na ujasiri kwa viongozi wao.
Senior Joseph, a sheep will only have confidence in you
Mchungaji mkuu Joseph, kondoo atakuwa tuna ujasiri ndani yako
if you're a confidential man.
kama wewe ni mtu msiri.
Then number two, they will submit to you if you are confidential.
Na kisha nambari ya pili ya kwamba watajitiisha kwako kama wewe ni mtu wa kuweka siri, msiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If you see the sheep are not submitting,
Ukiwa unaona ya kwamba kondoo hawakai mahali pamoja,
you are not confidential.
wewe si msiri.
You are not secretive.
Wewe si mtu wa kuweka siri.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are mjanja.
Wewe ni mjanja.
You are mjeuri.
Wewe ni mjeuri.
If they are not submitting, labda umekopa kopa pesa kwa kondoo, umekula kula pesa yao.
Kama wao hawajitiishi, ya kwamba umekopakopa pesa kwa kondoo, umekula pesa zao,
Umechukua chukua loan kwa kondoo.
umechukua loni kwa kondoo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't do any business with the sheep.
Ya kwamba usifanye hii biashara na kondoo.
Don't do any business with the sheep.
Usifanye biashara na kondoo kabisa.
The Messiah only give us the cup,
Mesia alitupa tu kikombe peke yake na sio biashara.
not business. Hallelujah.
Hallelujah.
Don't do business with the sheep.
Usifanye biashara na kondoo.
Ati nikope nitakurudishia.
Ya kwamba nikopeshe tu nitakurudishia, nipatie tu nitakurudishia.
Ati nipatie nitakurudishia. You are lowering your dignity as a pastor.
Wewe unashusha hadhi yako kama mchungaji, unashusha hadhi yako kama kiongozi.
You are lowering your dignity as a leader. Hata kama uko na mboga, uko na mboga,
Hata kama wewe unakumbukwa, hata kama wewe unakula mua,
unakula mboga, kula mboga na amani kwako,
kula mboga na amani kwako,
ukipreserve your dignity.
ukihifadhi hadhi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
But not by going to a sheep.
Lakini sio kwenda kwa kondoo.
But not by going to a sheep.
Lakini sio kwenda kwa kondoo.
Uende kwa kondoo alafu uanze kumkopa pesa.
Uende kwa kondoo na kisha uanze kumkopa pesa.
Naambia, unajua wachungaji ni wajeuri, sema mjeuri.
Unajua wachungaji ni wajeuri.
Anasema, praise the Lord.
Nasema kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Oh, you know, I have some department that I want people to occupy.
Unajua ninayo idara fulani ambayo nataka watu wakeze kuingia.
Salamia jirani.
Salimia jirani.
I have some departments that I want people to do what?
Ninayo idara fulani ambayo ningependa watu wapate kuingia.
Overseer Ben. I have some departments that I want people to do what?
Ya kwamba ninazo idara fulani ambazo ningependa watu wakeze kuchukua nafasi zao.
To occupy. I need some servants.
Ya kwamba nahitaji watumishi fulani.
Kumbe lengo ni pesa.
Kumbe lengo ni pesa.
Anataka kukopesha pesa.
Anataka kukopeshwa pesa.
Sasa ana advertise the offices of the Lord.
Kwa hivyo anatangaza ofisi ya Bwana.
Anaambia kondoo.
Anaambia kondoo
Naona Mungu anakusaidia.
ya kwamba naona Mungu anakusaidia sana.
Na unasema, by the way,
Anasema hata hivyo
Mungu amekusaidia na 5,000 nisaidie. There is a sheep ambayo imenisumbua. Unajua wanadanganyanga through the sheep.
Ya kwamba kunaye kondoo, unajua wanadanganya kupitia kondoo.
Wachungaji ni wajeuri.
Wachungaji ni wajeuri.
Wasemangi ukweli.
Hawasemangi ukweli.
Kama wewe unasemanga ukweli tu, wewe tu usiseme amen. Kama wewe umeidanganya mtu hivyo, sema amen.
Kama umeidanganya mtu hivyo sema amina.
Because anajua
Kwa sababu anajua.
Anajua akisema, mimi sina hata kitu ya kwenda kukula.
Unajua akisema ya kwamba unajua mimi hata sina kitu ya kukula.
Atataibika.
Ya kwamba utaibika.
Sasa anaenda sema, by the way, my son,
Anasema unajua mwanangu, mwanangu,
my son, a sheep is disturbing my head here.
Kuna kitu ambacho kinasumbua kichwa changu sana hapa.
Do you have Do you have 5,000 I refund on Friday?
Je, unayo 5,000 hivi nitakurejeshea Jumatano, Ijumaa.
Hii imeenda kwa call box.
Hiyo imeenda hivyo.
In fact, unarejeshewa kama unakuwa recognized.
Utarejeshewa ikiwa unatambulika.
Akihubiri anakuja mbele yako kwamba now my son. Listen to me, my son.
Akihubiri anakuja mbele zako anakuambia sasa mwanangu.
Hiyo unalipwangwa.
Sasa
Umeshalipwa tayari.
Ya kwamba ulishalipwa tayari.
Umekuwa recognized kanisani.
Wewe umetambulika kanisani.
Unataka nini tena?
Umejulikana kanisani.
Umeshaitwa my son.
Umeitwa mwanangu.
Mbele ya watu. Hata wewe pia unaringa, unajua mimi ni son ya askofu.
Pia wewe unaringa ukisema kwamba unajua mimi ni mwana wa askofu.
The Bible says have confidence.
Biblia inasema ya kwamba kuwa na ujasiri.
At the sheep of Christ, confidence with you.
Kama kondoo wa Kristo, ili kwamba wakeze kujitisha kwako.
At the sheep of Christ, are they confidence with you?
Ya kwamba je, kondoo wa Kristo, je, wana ujasiri na wewe?
Umekopa kopa pesa na njia njia na ukora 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 ukora, unataka kuishi maisha mazuri, maisha ambayo si yako.
Ya kwamba umekopa kopa pesa hapa na pale kutoka kwa kondoo wa Kristo ili kwamba uishi maisha mazuri ambayo si maisha yako.
Unatembeza tu kondoo mnono kwenye unanuanga masuti.
Ya kwamba unatembeza tu unatafuta tu kondoo wanono wanono ambao wamevaa masuti.
Unamdanganya, nataka nione mtu town, utanipeleka na gari yako, gari yangu ni mbaya. Alafu unasimamisha gari karibu na kwenye nanuanga suti hapa. Ngoja niangalie kama mbili. Kumbe anataka hii ya mfuko yako.
Kumbe anataka mfuko wako.
Alafu nakupea hadithi. Unajua mimi nikiwa kijana kama wewe, I used to serve the Lord.
Kisha nakwambia unajua mimi nikiwa kijana kama wewe nilikuwa namtumikia Mungu sana.
I used to dress the servants.
Nilikuwa nikiwavisha watumishi wa Bwana.
Koti yangu imeisha, unajua anataka suti lakini hataki kwenda direct.
Koti yangu imeisha, anataka suti lakini hataki kwenda moja kwa moja.
Ningepata moja ningeshukuru Mungu.
Ningepata moja ningeshukuru Mungu sana.
Alafu kondoo pia unajua ni more sensitive.
Na kisha kondoo unajua wao ni wamakinifu mkubwa sana.
Kondoo wa Mungu, Kondoo wa manabii wakuu wa Bwana wa very sensitive.
Kondoo wa Mungu, kondoo wa manabii wakuu sana wa Bwana ni wamakinifu kabisa.
Unasema otherwise ya Karisai patie Karisai.
Wanasema hata hivyo ya Kaisari mpe Kaisari.
Basi akuja nikubuyie suti.
Mwangalizi kuja nikununulie suti.
Salamia jirani.
Salimia jirani.
Alafu muulize, are you learning?
Mwambie, je, unajifunza?
Don't be crafty.
Ya kwamba usiwe mjanja.
Acha kuwa mjanja hapa kwa injili ya Bwana.
Usiwe mjanja katika injili ya Bwana.
You must lead by example.
Lazima uishi kwa kiongozi, kwa mfano.
A good leader leads by example.
Ya kwamba kiongozi mwema anaishi kwa mfano.
Be a person that is full of decorum.
Ya kwamba anakuwa mtu ambaye ni wa hifadhi fulani.
Be a person that is full of decorum.
Mtu ambaye amejawa na hadhi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even how you handle yourselves.
Hata jinsi vile unajiendeleza wewe mwenyewe binafsi.
Don't allow the sheep of Christ to know how you live.
Usiruhusu kondoo wa Kristo wajue jinsi vile unaishi.
Ati leo amekula matumbo, kesho amekula sukuma.
Ya kwamba leo ulikula matumbo, kesho unakula sukuma wiki.
Huyo askofu ama huyo pastor penye namuona ni kama ako njaa. Hapana.
Huyo askofu au mchungaji jinsi vile namuona ni kama yuko njaa. Hapana.
Kondoo anakusoma hata unapopanda pulpit.
Kondoo wanakusoma hadi wakati unapanda miambari.
Sema na venye amepanda kama amechoka.
Anasema jinsi vile amepanda akiwa amechoka kabisa.
Leo ni kama bishop hana pesa.
Ni kama leo askofu hana pesa.
Kondoo wanakujua.
Kondoo wanakujua.
Be confident.
Ya kwamba kuwa mjasiri.
Usionyeshe kondoo ya kwamba sina.
Usionyeshe kondoo ya kwamba sina.
Leo niko nayo, leo sina.
Ya kwamba sina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Be a person that is full of dignity and honor.
Kuwa mtu ambaye amejawa na hadhi na heshima.
Dignity and honor.
Hadhi na heshima.
You don't expose your call.
Ya kwamba wewe hauweki hadhara uchi wako.
Don't endanger your call.
Ya kwamba usihatarishe mwito wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Endangering your call is by exposing your lifestyle
Kuhatarisha mwito wako na kuweka hadhara maisha yako Kwa kila mtu.
to anybody. You are exposing your lifestyle.
Ya kwamba unaweka hadhara maisha yako. Unaweka wazi.
Umeweka wazi.
Umeweka wazi maisha yako kwa kila mtu.
Let us proceed.
Wacha tukaweze kuendelea.
Let us proceed.
Tuendelee.
People should trust you
Ya kwamba kondoo lazima wakuamini
in order to have confidence with you.
ili kwamba wakaweza kuwa na ujasiri nawe.
People should trust you
Watu lazima, kondoo lazima wakuamini
in order to have confidence with you.
ili kwamba wakaweza kuwa na ujasiri na wewe.
They must trust you.
Lazima wakuamini.
You as a leader leading a department,
Wewe kama kiongozi ambaye unaongoza idara fulani, ya kwamba je, wewe unaweza aminika?
are you trustable? They must depend on you in order to have confidence with you.
Lazima wakutegemee ili kwamba wakaweza kuwa na ujasiri na wewe.
Are you dependable?
Ya kwamba je, wewe ni wa kutegemewa?
Pastor Una.
Mchungaji Oma.
Una, somebody is saying, or a pastor, a sheep has called a pastor.
Mtu anasema, au mchungaji au kiongozi,
I don't have a house rent, jamani.
ya kwamba sina kodi ya nyumba jameni.
Ati anasema hivi, overseer tu anasema, praise the Lord, overseer.
Mwangalizi tu anasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe mwangalizi.
Amen.
Amina.
You know overseer, sina rent.
Unajua mwangalizi, sina kodi.
Alafu namwambia piga magoti.
Kisha anakwambia piga magoti.
Hey. Piga magoti.
Piga magoti.
Alafu unasema Baba katika jina la Yesu mbariki sana rent.
Kisha unasema kwamba Baba katika jina la Yesu mubariki na kodi.
Baba haitaki maombi. That kind of request inataka action.
Aina hiyo ya tendo inahitaji tendo. Aina hiyo inahitaji tendo.
Hajakuambia mtumishi niombee.
Atakwambia mtumishi niombe.
Amekuambia ana rent, nyumba yake inafanywa nini?
Anakwambia kwamba hana kodi, nyumba yake inafungwa.
Kama mchungaji unasema it's okay.
Kama mchungaji unasema ni sawa, nipe tu dakika chache.
Give me some few minutes. Then a pastor call a pastor fellow.
Kisha mchungaji anapigia mchungaji mwingine.
Then a fellow call another pastor.
Kisha mchungaji mwingine anapigia mchungaji mwingine.
A fellow call another pastor again.
Mwingine anampigia mwangalizi Ben.
The pastor with the report
Ya kwamba mchungaji aliye na ripoti
will not say Ben anafungiwa nyumba.
hatasema ya kwamba anafungiwa nyumba.
He will not say that Ben, overseer Ben anafungiwa nyumba.
Hatasema ya kwamba mwangalizi Ben anafungiwa nyumba.
Overseer will take the cup by owning it by himself.
Mwangalizi atachukua kikombe kwa kukishika yeye mwenyewe.
Atapigia Overseer Harrison.
Atapigia mwangalizi Harrison.
Atamwambia Harrison, ndugu yangu mimi nafungiwa nyumba.
Amwambia mwangalizi Harrison, ndugu yangu mimi nafungiwa nyumba.
Ameprotect kondoo.
Amelinda kondoo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu amejitokeza.
Yaani sasa anajitokeza ya kwamba ni mimi nafungiwa nyumba.
Mimi ndio nimefungiwa nyumba. Alafu anapata pesa, anatumia mkondoo.
Na kisha anapewa pesa, anampea kondoo.
Kondoo anasema asante.
Kondoo anasema asante.
Amelinda kondoo.
Amelinda kondoo.
Then next time the sheep will have confidence with them.
Na kisha wakati ujao kondoo atakuwa na ujasiri na wao.
Hey. Ati mtu amefungiwa nyumba, amefungiwa nyumba. Sasa wewe unaweza kutangaza church, wewe ni mchungaji aina gani?
Ya kwamba mtu amefungiwa nyumba kisha unaenda kutangaza kanisani. Wewe ni mchungaji aina gani?
Unakuja
Unakuja unajaribu kipaza sauti kama kiko sawa.
oh. Iko shida hapa, ndugu yetu Mzee Muchama.
Ya kwamba iko shida mali hapa ndugu yetu mzee Mchama.
Is there wisdom there?
Je, kuna hekima pale?
Will ndugu Muchama atakuwa na confidence na wewe tena?
Ya kwamba je, mzee Mchama atakuwa na ujasiri na wewe mara tena?
The sheep, the shepherd, they were supposed to come in front
Ya kwamba ilipaswa waje mbele ya kondoo na walinde kondoo.
and protect the sheep. Hallelujah.
Hallelujah.
Then they take the cup and they drink it on behalf of who?
Na kisha wachukue kikombe na wanywe kikombe hicho kwa niaba ya kondoo.
The sheep.
Kwa niaba ya kondoo.
I have defended it. Sema hapana.
Anasema hapana.
Nani umefungiwa nyumba kweli wewe, kwani umekosa pesa? Hapana ndugu yangu, mimi nimefungiwa nyumba, nataka kufungiwa. Nisaidie, kama hutaki wachana naye.
Ya kwamba fulani umefungiwa nyumba kweli? Nasema nimefungiwa nyumba, kama unataka unisaidie unisaidie au achane naye.
Then when the sheep of Christ enters the church,
Na kisha wakati kondoo wa Kristo anaingia kanisani, wanauliza
then he will ask, huyu pastor is a very good pastor.
ya kwamba huyu mchungaji ni mchungaji mzuri sana.
Kumbe mambo itatoka church.
Kumbe hii mambo imetoka kanisani.
Wacha nikwambie, kuna wachungaji ukimwambia shida zako, sema shida zako,
Wacha nikwambie kwamba kuna wachungaji fulani kuelezea shida zako.
unaingia kwa church, mtu wa kwanza kusalamia hivi,
Unaingia kanisani, mtu wa kwanza kabisa kukusalimia anakwambia pole sana ndugu yangu, pole sana, itakuwa sawa.
pole sana ndugu yangu, pole sana, it will be well. Hey, utashangaa kwani what is well again?
Ya kwamba ni nini kibaya tena?
Unaambia ndugu, kwani unadhani kwamba sijui tulipigiwa simu?
Ya kwamba usijifanye kana kwamba sijui tulipigiwa simu.
Will that sheep ever have confidence with you?
Je, huyo kondoo atakuwa na ujasiri na wewe mara tena?
Will he ever have any confidence with you again?
Ya kwamba je, atawahi kuwa na ujasiri nawe tena?
And the Bible says, have confidence with your leaders.
Na Biblia inasema ya kwamba kuwa na ujasiri na viongozi wenu.
Meaning being confident, you also must show that you are a confidential person.
Kumaanisha ya kwamba kuwa na ujasiri lazima pia nawe kibinafsi uonyeshe ya kwamba wewe ni msiri, mtu wa kuweka siri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilisema unakunywa soda kidogo kidogo na unakula injili.
Unakunywa soda kidogo kidogo ukikula injili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we proceed?
Tunaweza endelea.
He's saying,
Anasema,
submit to the authority of your leader.
jitiisheni kwa mamlaka ya viongozi wenu.
Submit.
Jitiishe.
Hiyo ndio kitu ambayo imegonga viongozi wote.
Hiyo ndio kitu ambayo imegonga viongozi wote kabisa.
The leaders don't want to submit.
Ya kwamba viongozi hawataki kujitiisha.
Everybody want to be up.
Kila mtu anataka kuamuka kwa juu.
Nobody want to be led.
Hakuna mtu anataka kuongozwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And even those that are leading are also boasting.
Hata wale ambao wanaongoza pia wao wanajigamba ya kwamba mimi ni kiongozi wa riadha.
Mimi ni kiongozi wa wariadha. Mimi ndio boss wake.
Mimi ndio mkubwa wake.
Wacha nikwambie, wewe si boss wangu.
Wacha nikwambie, wewe si mkubwa wangu.
Boss wangu ni Yesu.
Mkubwa wangu ni Yesu.
Mungu amekupea mimi.
Mungu amekupea mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ili unisaidie tuingie mbinguni.
Ili kwamba unisaidie tuingie mbinguni.
Don't boast with leadership.
Wewe usijigambe kwa uongozi.
Submit.
Jitiishe.
Be a submissive leader.
Kuwa kiongozi ambaye anajitiisha.
Unaandika, be a submissive leader.
Unaandika chini ya kwamba kuwa kiongozi ambaye anajitiisha.
For the sheep to have confidence with you,
Ili kwamba kondoo wawe na ujasiri na wewe.
you must have a call that is called submitted.
Lazima uwe na tabia ambayo inaitwa kujitiisha, kujitiisha, kujitiisha.
Submissive. Kujitiisha. Kujiweka chini.
Ya kwamba unajiweka chini, unajirudisha chini.
Hey, he's saying, as a leader, introduce submission to the entire church.
Anasema kama kiongozi ya kwamba tanguliza uongozi, tanguliza kujitiisha kwa kanisa mzima.
Introduce it.
Tanguliza au tanguliza.
Introduce submission
Tanguliza kujitiisha kwa kanisa lote mzima.
to the entire church. Hallelujah.
Hallelujah.
Meaning you must lead.
Kumaanisha kwamba lazima uongoze.
You must show the sheep of Christ
Lazima uonyeshe kondoo wa Kristo jinsi vile wewe ni wa kujitiisha.
how you are submissive. Hey, some people are not submissive.
Watu wengine wao si wa kujitiisha kabisa.
Blessed pastors, do you know some people walishawacha wokovu waka abandon submissive?
Wachungaji wabarikiwa.
Sasa wako kwa line ile kona ya mwisho ambaye pastor ama overseer ama bishop asipomuita ile siku ya Jumapili, yani kumrecognize, oh my daughter you are also there, my daughter, my son you are there. Unastuka tu wiki mbili hayuko church.
Je, mnajua
Wiki mbili hayuko church. Some people are like this. Leo najua venye natajwa tajwa, leo nitainuliwa. Leo nitainuliwa. Leo nitainuliwa. Ako on toes.
Ya kwamba ako katika mbio?
In fact, aangalii injili, anasikia, anaona venye ulimi ya mchungaji na yeye anasema.
Hata hivyo hafuatilii injili, anatazama tu ulimi na midomo za mchungaji jinsi vile zinaenenda.
Akisikia anything about Jackie, ja, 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 ndio hiyo sasa imefika. Kama mke wangu anaitwa Jackie. Mchungaji ja, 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 ja. Anataka hata kuamuka kabla aitwe. People are on toes.
Watu wako katika mbio.
Sasa ukishainuliwa mpaka kuinuliwa ishe, utaenda wapi sasa? Utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Eh? Ati now I'm going to crusade. Eh?
Ya kwamba sasa naenda katika mkutano wa hadhara.
Nataka niinuliwe. Sasa naenda crusade.
Nataka niinuliwe. Naenda mkutano wa hadhara.
Naenda crusade.
Naenda mkutano wa hadhara.
Naenda mahali fulani.
Naenda mahali fulani.
Naenda fellowship.
Naenda ushirika.
Lengo ni kuinuliwa.
Lengo ni kuinuliwa.
Akishainuliwa, hautamuona crusade tena.
Akishainuliwa, hautamwona mkutano wa hadhara tena.
Anakuwa ni kizungumkuti, kitu ya kusukumwa.
Amekuwa sasa kizungumkuti. Anakuwa mtu wa kusukuma hapa na pale.
Anakaa ni wheelbarrow ya kusukumwa tu.
Anakaa wheelbarrow ya kusukumwa.
Ndugu yangu, you used to serve the Lord very powerful.
Ya kwamba ndugu yangu ulikuwa unamtumikia Bwana kwa nguvu, kwa ukuu kabisa.
Nakwambia Bishop, unajua nilipata kazi, kazi yangu iliongezwa.
Unajua askofu, kazi yangu nilipata kazi na ikaongezwa.
Lakini anataka ku maintain jina.
Ya kwamba anataka kuhifadhi jina.
Kwanza usimuite pastor.
Usimuite mchungaji.
Muite blessed.
Muite mbarikiwa.
Beloved.
Mpendwa.
The senior.
Mkuu.
Hata kondoo pia wako karibu kuitwa seniorship. Kila mtu anataka senior, beloved, blessed.
Jina inaitwa mkuu, mpendwa, mbarikiwa.
Hallelujah. Vitu ambaye zinaongeza kiburi kwa mtumishi.
Haleluya.
Chosha hapa na senior bishop mpaka hata ulimi yangu inaweza katika. Senior, blessed, beloved.
Ya kwamba mkuu, mbarikiwa, mpendwa.
Wacha.
Wacha hizo.
Wacha seniority yako ionekane kwa matendo na kazi ya Bwana.
Wacha ukuu na ukubwa wako uonekane katika matendo na kazi ya Bwana.
Si ati wewe ni senior